Inabidi mkae kwa pamoja mkubaliane, kwa sababu masuala yote ya kimataifa ni lazima kuwe na makubaliano rasmi, na hata kwenye sheria za kimataifa, kwa mfano law of the sea, ile sheria ya bahari na sheria ya mipaka, ni kwamba lazima pande zote mbili zikubaliane.
We are working to meet the African Union deadline at 2022. No, the Kenyan boundaries, the international boundaries, of course, are okay. Just
Kuweka alama mahususi za mipaka itasaidia wananchi wa mipakani kuzingatia sheria za maeneo ya nchi husika cha migogoro ya kisiasa isiyokuwa ya lazima inayopelekea kuondoa amani baina ya wananchi wa mpakani na hatimaye nchi husika. Na wananchi wakianza chokochoko, kila nchi itataka iende ikawatetee wananchi wake. Kila nchi inapokwenda kwa interest ya kutetea wananchi wake ndio inaleta sasa conflict ambayo haina tija wala mwisho wa siku inakuwa haina afya, sio tu kwa wananchi wenyewe, lakini pia na kwa nchi husika. Ni imani yangu kwamba kazi ambayo mtaifanya kwenye kikao hiki itakwenda kurahisisha mahusiano haya ya kijamii na mahusiano ya kiuchumi na ya kisiasa ya watu wetu. Mipaka halina maana ya kutenganisha mahusiano ya jamii za mipakani. Badala yake inalenga kusaidia wananchi wa pande zote mbili kutambua kwa ufasaha maeneo ambayo yanapaswa kufanya shughuli zao za kilimo, kibiashara na hata kujenga makazi. Na kinachonifurahisha zaidi kwenye kutatua changamoto zetu wenyewe, hatushirikishi mataifa mengine kutoka nje ya nchi zetu. Tunakaa wenyewe kama mataifa mawili, kwa maana ya Tanzania na Kenya, wanakaa wataalamu wetu, wanazungumza, wanatoka na proposal mbalimbali ambazo kwa uelewa wangu zitakwenda kwenye levels za uongozi kadri siku zinavyokwenda, ili mwisho wa siku sasa viongozi wetu wakielewa na wakakubali, itakuwa ni kazi ya
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.